Okay guys, me again Bongo Information Technology. Hii hapa tena ni Smart Return ama naweza nikaita MI Robot. Okay, video ilikusha kupita nilikufundisha the way inavyofanya kazi hii hapa MI Robot, then nikakufundisha jinsi ya kuweza kulipia na then leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweza ku withdraw pesa yako, yani jinsi ya kufanya uondoaji wa pesa yako. It's me again Bongo Information Technology. Chini ya video hii kuna linki kama bado hujajiunga, pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata video kama hizi hapa. Okay, bila kupoteza muda ni kwamba MI Robot minimum deposit ni kuanzia shilingi 10,000, lakini minimum withdraw ni kuanzia shilingi 5,000. Kwa hiyo kiwango cha kwanza ni 10,000, lakini kiwango kidogo cha kutoa pesa ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, na unaweza kutoa pesa yako muda wowote ule ambao unauhitaji. Let's say mimi tangia nimejiunga na ukiingia kwenye invest hapa utakuta yes, nina siku kama ya saba ambapo siku ya saba nilichukua huyo mrobot mmoja ambaye ameshaniletea takriban shilingi 24,000 tangia nimeanza. Sawa, lakini licha ya hivyo, yes, licha ya hivyo nimeweza kupata rewards from promoting hiyo hapo ambayo ni takriban ya 26,000, sawa, na bonus zile nyingine nyingine whatever. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza ku withdraw pesa yako. Okay, ina option nyingi sana katika upande wa uondoaji wa pesa. Kuna njia mobile na kuna njia ya cryptocurrencies. Lakini mimi hapa nataka nitoe hela kwa kutumia njia ya cryptocurrency. Nini natakiwa nifanye? Natakiwa niende kwenye home page and then nichague sehemu iliyoandikwa withdraw. Nikishagusa hiyo sehemu direct itafunguka, na ikishafunguka nitakuta balance yangu inasoma hiyo. Yes. Hicho ndo kiwango ama ndo kiasi nilicho nacho. Lakini ushaambiwa minimum ni kuanzia shilingi 5,000 mpaka kwa siku unaweza uka withdraw hiyo pesa. Natakiwa nifanye mimi ni kwamba natakiwa niweke amount, ama before kuweka amount natakiwa nichague withdraw method au hapa. Nitakuwa nipagusa afu nichague. Nikigusa kuna cryptocurrencies, alafu tena kuna mobile money withdraw. Na hata kwenye mobile money alafu naenda hapa kwenye amount. Okay, kwenye amount itanibidi niweke kiasi ambacho nataka niki withdraw mimi. Let's say nataka ni withdraw shilingi 40,000. Yes, tuseme 43,000. 43,000. Kwa hiyo baada ya kuweka kiasi hapa na kuchagua hapa, mimi nitamalizia kwa kugusa palipoandikwa confirm ama ku confirm. Nikishapagusa direct ita load, na ikisha load nitabidi yes niingie upande wa pili. Hapa ndo kwenye upande wa pili ambapo naenda kumalizia, yes, unaenda kumalizia malipo yako, yaani uondoaji wa pesa. Utagusa pale kuandikwa select one. Ukishapagusa pale kuandikwa select one, utachagua ni mtandao gani ambao unataka pesa yako itumwe. Mimi nitachagua hiyo HaloPesa, and then baada ya kuchagua hapa kwenye kibox kinachofuata wameniambia yes, wameniambia after choosing a withdraw method natakiwa niweke namba ya simu ambayo inapokea pesa. Okay, baada ya kuweka namba yangu ya simu, and then hapa hivi nitaweka majina ya hiyo namba, yes, ambayo nimeweka hapa juu. Kwa hiyo nitabidi niweke majina ya hiyo namba. Okay, baada ya kuweka majina itanibidi sasa mimi kama mimi niweze kumalizia pa, nitamalizia pale kuandikwa confirm. Yes, nitamalizia kupagusa hapo hivi. Nikishamaliza kupagusa hapo ita load. Kumbuka nishaweka namba yangu ya simu, then nishaweka majina ya hiyo namba. So nitamaliza kugusa pale kuandikwa confirm. Okay, as you can see nimeweza ku withdraw kiasi hicho ambacho bado kiko pending, kwa hiyo nasubiria niweze kuipokea hiyo pesa. And then baada ya kuipokea ile pesa nitawatumieni, yes, ndani ya video hii nitaongeza screenshot hiyo ya muamala ambao nimeweza kupokea. Kwa hiyo ndo inavyofanya kazi katika upande wa uondoaji wa pesa, na pesa hiyo nitaipata ndani ya masaa 6 mpaka masaa 12, pesa yangu itakuwa ishaanza kufika kwenye account. Hii hapa ni MI Robot. Usisahau kusubscribe channel yangu ya chini hapo inaitwa Bongo Information Technology ili kuweza kupokea video kama hizi hapa. Dondosha comment kama umeweza kuikubali na dondosha comment kuuliza maswali yoyote yale ambayo inahitaji majibu, nitaweza kukujibu ipasavyo. Sasa bila kupoteza muda, turudi kwenye account tuangalie. Tukirudi kwenye account kuangalia, utagundua ni kwamba ile balance imeweza kupungua, of course imepungua, na ukiangalia imebaki takriban 49,000 instead of 90 na kitu ile kuwepo. Ukienda kwenye mii kule utagundua kabisa kwamba imepungua as you can see. Alafu ukienda kwenye wait, ukienda kwenye kitu kinaitwa record, yes, ukienda pale kuandikwa withdraw record utagundua kabisa kwamba kuna pending hapo. Kwa ni kusubiria muamala. Kwa hivyo tu ndo natakiwa ufanye. Chini ya video hii hapa kuna link ambayo nimekuwekea, ni link ambayo ukijiunga kutengeneza akaunti yako, lakini pia kuna link pia hapo hapo kwenye video, link ambayo ipo sambamba na kukuunganisha wewe kwenye group ama kuunganisha wewe na mtoa huduma atakusaidia. It's me again, Bongo Information Technology.